Sisi kama Azam tumejipanga vizuri kwa mchezo wetu wa leo. Nadhani tumejipanga vizuri, hata ukiangalia kikosi chetu ni kipana, tuna vijana wengi, tumefanya usajili mwingi, tumeleta nani mpya kwa ajili ya vijana, kina Kipre Junior, wakina Sopu. Ni vijana ambao bado wana matamanio na kutimiza ndoto zao, kupata mafanikio. Kwa hiyo hata ukiangalia wamekuja makocha wengi, wamepita, hatujapata mafanikio, hatujachukua kombe. Lakini mimi ninachotaka kuambia washabiki zangu wa Azam ni kwamba wasikate tamaa, kwa sababu ni kipindi cha mpito, ni muda tu tunapita, tunaangalia hata timu nyingi huko Ulaya zinapita mapito kama haya. Ukiangalia timu kama Barcelona nao pia wana struggle hivyo hivyo, wanahangaika. Kwa hiyo kuna muda sasa hivi sasa, hata jana umeangalia wachezaji wetu wamekaa na bosi wetu Saidi Salum Bakhresa, ni tunajiandaa vizuri. Hata ukiangalia timu amepewa Kally Ongala na mwandamizi wetu Aggrey Morris. Sasa nawahakikishia timu inaenda kuwa vizuri. Hapa kwa Mkapa leo Simba lazima afe. Mimi nawaambia Simba lazima afe, kama sio moja anapigwa mbili. Leo Simba lazima tuwapige. Mimi ndo nakwambia leo.
Wewe unamshauri kitu gani sasa Bakhresa baada ya kuona mmemfukuza kocha, lakini pamoja na miundombinu kwa mizuri, mnawalipa wachezaji mishahara mizuri, bado mnashindwa kufurukuta mbele ya Simba na Yanga?
Hawatoki.
Unamshauri kitu gani Bakhresa?
Bakhresa, kwa ushauri wangu kama mshabiki wa Azam, ni kuangalia tu na kuwapa muda makocha, tusiwe tunawafukuza mara kwa mara. Najua nahisi sio kila kocha atakayekuja atakuwa mbovu. Sasa tukampa hata Guardiola hapa akaja wa Man City, tukampa Guardiola akaja hapa akashindwa akaondoka naye pia. Lakini atakiwa atulie, aangalie ni wapi timu inafeli. Sio kila kocha anayekuja ni mbovu, lakini hapo hapo ndani ya Azam lazima tuangalie kuna kitu kinafeli, ndio maana vijana wetu wanakuwa wanafeli mara kwa mara, hawapati matokeo mazuri.
Ni kweli KMC ilimfukuzisha kocha wenu?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kuna vitu tu haviko sawa ndani ya Azam, tukiachana na mambo mengine.
Na pengine kutoka kwenu katika michuano ya kombe la shirikisho kunaweza kukawa ni sababu kubwa ya kuto kufanya vizuri ndani ya ligi hasa katika mchezo wenu na KMC.
Ni kweli, kwa sababu ile mechi wachezaji walitumia nguvu nyingi mno. Walikuwa wamejiandaa na ile mechi, walitumia nguvu nyingi katika ile mechi ya Al-Kadari. Kwa hiyo ndio maana katika mechi ya ligi wachezaji wakawa na uchovu mwingi, ndio maana hatukufanya vizuri.
Bwana, shukrani. Naitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa kwa jina naitwa Aman Robert, lakini najulikana kwa jina la Mr. Aguero. Natokea Nduguti Mkalama, mkoa wa Singida.